Wacha niongee kwa hao wamama wanaogopa kuondoka. Au watoto wanalea kwa hiyo environment, hizo manyumba na pali ambapo violence ni kitu ya kawaida wamezoea kuona. Ile kitu nakwambia ni ati unalea hao watoto wakijua violence is an acceptable way of living, na wakitoka hapo, kama ni vijana wataanza kuchapa bibi zao, na kama ni wasichana, God knows, wanaweza anza either kupigana ama hata wakipigwa wanaona that is what needs to be done. You need to get out of that violent situation for your children and for yourself. Kama mtu amekuwekea panga, I promise you the next time atakukata shingo. Atakukata. You will die. You cannot live because wacha nikwambie, mtu akikupiga kofi ya kwanza, I want to promise you that person will beat you until the day he will kill you.
Atacha.
Atawacha. There is no ati atawacha. Hakuna kuacha. Get out, save your life. I am so glad I left because God knows sahi singekuwa. I am very sure of that.
Margaret, nataka kumpatia Njeri date sahi sahi ili watu akichelewa tena watu wanajua amechelewa tena. Monday saa 5. Napatia watu date Monday saa 5 na wewe.
Yes, ma'am.
Ututembeze hiyo journey yako, how it happened, cause ulikuwa na mtoto, si ndio?
Yes.
How it happened, venye uliamua and what actually led you kusema ni hivyo. Nimechoka and that's it. I am not gonna stay here. Cause wanawake wananishangaza sana. Panga mimi, wacha panga mimi nione kisu hata ni yote.
Hata kofi imetosha kujua kwamba huyu mtu ako ready kukuangamiza, because there are channels that you can use to resolve without having to come back to violence.
Wese. Fight. It's true.
Yes.
Ukimalizia, just utupatie 5 red flags only, 5 tu. Utajizenye mtu akiwa kwenye ndoa saa hii na anatusikiza juu hapa hapa hakwendi vizuri.
Ya kwanza ni kukuisolate kutoka kwa familia na marafiki. Akianza kukucontrol, sitaki kukuona na nani na fulani, sitaki uende utembelee familia. Yani anataka kujua mahali uko throughout when he begins to control you.
Kakustokiwa.
That's one. Number two, wakati threats zinazidi, nitakuchapa, nitakuua, ni hiyo, take that one very seriously.
Chakua.
Ya tatu ni ukionza ameanza kudestroy property. Sasa mko kwa nyumba, anarusha kikombe, anarusha simu, anapiganisha milango nini. Na wengine pia huwa unaona hata wanaanza kuharm pets. Kama saa zingine mko na cat, aliua paka, unaona, ama ameipiga tu teke ama imeumia.
Aliua paka.
Take that one very seriously, kwa sababu kama si paka, hiyo teke itakuja kwako.
Ni wewe. It's true.
Haya, ingine ni akianza kuthreaten, nitaua hata familia yako, ama nitaua watoto na nitajiua na nitaua kila mtu, na hakuna mahali mtanipeleka.
Utanipeleka.
Ingine ni akianza kuchapa watoto, yani violence imetoka kwako na imeenda kwa watoto.
Wako imeenda kwa watu. Kwa watoto.
Ujue sasa ni ile frustration iko. Ikitoka kwa watoto ikirudi kwako, sasa itakuwa mbaya zaidi. Na ya mwisho ni yule mtu hataki, hakubali kabisa ako na kosa. Kila wakati wewe ndio makosa ni yako, wewe tu ndio unalaumiwa na wewe ndio unablamiwa.
Makosa ndiyo yako. Asante sana Margaret.